Moja ilipokuwa kama saa 9 jokenze ya mchana, akaona waziwazi katika maono malaika wa Mungu akiingia kwake na kumwambia Kornelio. Naye akamkazia macho, akaogopa, akasema, nini ni Bwana? Akamwambia, maombi yako na sadaka zako zimefika juu kama ukumbusho mbele ya Mungu. Amen. Tunasoma katika Yakobo, barua ya Yakobo kwa watu wote. Barua ya Yakobo kwa watu wote, sura yake 2, sura yake ya pili, na tunasoma mstari wa 14. Yakobo 2:14. Ni faida gani ndugu zangu kama mtu akisema ana imani naye hana matendo? Ile imani itaweza kumwokoa? Kama ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke ni uchi na mwenye kukosa chakula cha kila siku, na mtu wa kwenu akamwambia, kwenda zenu kwa salama, muote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, ina faida gani? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa ndani yake yenyewe. Lakini mtu atasema, wewe una imani nami nina matendo. Unionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja tu, ni vizuri. Mashetani nao wanaamini vile vile na kutetemeka. Lakini unataka kujua wewe mtu bure ya kuwa imani isipokuwa na matendo haizai. Amen. Nadhani mnanifahamu jina langu, niko Pastor DOYEN SIRILLE, na si mara ya kwanza niko hapa. Kwanza bibi yangu alisema niwasalimie kwa sababu iko mzaifu kidogo, ndio maana hakukuya, lakini alisema niwasalimie. Ni kusema mimi siko mgani, niko na bibi na watoto. Na elekea hapa kwa altari kwenye mchungaji iko na mama mchungaji. Tunawashukuru kwa upande wa jamaa langu kutukumbuka kutupatia nafasi kusoma neno la Mungu. Mungu awabariki na baraza yote ya kanisa. Na asante pia kwa ninyi wa Kristo. Juma tulianza pamoja na tunafikia siku ya posho jana pamoja. Asante kwa yote mlifanya. Yote mlifanya vilifika kwa mke wangu na ilibaki kumbukumbu ndani ya maisha yake, na kila kuomba iko na bataji. Amen. Kwa kukomboa muda, nataka pia kusema ya kwamba sitasema tena baada ya kumaliza ibada. Wakati unanikuta munjia, unisalimie. Nina macho haioni. Naweza kuwa sawa niko nabaona vile mnawaza, yote haieneze kondisio zake za kuona. Hailombe niwe na linete, hapana. Lakini udhaifu unaanza kwenda unakuya polepole kufuatana na miaka iko inasogea. Amen. Naweza kusema jambo mzee, mimi ni wa pale kanisa. Asante, itanisaidia. Bandugu bapenzi, saa inakwenda. Nasikia asubuhi ya leo niseme juu ya maombi yenye kusindikizwa na matendo inakubaliwa na Mungu.
Maombi, tuko juma mzima tuko tunaomba Mungu hapa, na maombi ni funguo ya baraka, kufungua madirisha ya mbingu Mungu apate kusikia. Maombi ni silaha. Ndio maana Paulo anaandika kwa Waefeso 6 kwamba twaeni silaha zote katika njia ya maombi tupate kupiga vita na kumkanyaga shetani apate kushinda. Amen. Maombi ni silaha. Mtu akipungukiwa maombi anakuwa chakula cha shetani. Na wakati wa zamani, à l'époque de Mobutu, walikuwa wanasema ni chakula cha bemba. Inamtaya vile sababu ilipita. Maombi ni kitu kikubwa sana. Maombi ni pumzi. Sawa hivi tuko tunapumua, ni vile Mkristo anapaswa kuishi maombi. Maombi ni kusema unipe, mimi sina kitu. Wewe mwenyewe uko na kitu, unipe. Alafu Mungu njoo iko na uzima na usalama wako na usalama wangu na ukingo wangu na baraka zangu. Ni lazima niende kuomba kwake. Na Yakobo anatuambia kwa ile sura 1 mstari wa 5 ya kwamba ndugu yenu akipungukiwa aende kwa Mungu mwenye anapatia watu yote pasipo upendeleo. Ukikosa kuwa unaomba Mungu, bahati yako mubaya, sababu utapata vita na utashinda. Lakini maombi inaleta mlango wa kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kukuambia kwamba uombe. Alafu hapa tunasoma na kusema ya kwamba maombi yenye kusindikizwa na matendo ya kumtolea Mungu inasindikizwa. Unaomba, lakini pia na ndani yako unasindikizwa. Juu ukisoma katika Injili ya Mathayo sura 5 mstari wa 16 anasema ninyi ni nuru na nuru yenu iangaze, watu wote waone matendo yenu wamtukuze Bwana. Na tunamkuta kwenye tunasoma hapa katika ile Matendo ya Mitume, tunamkuta Kornelio, mkubwa wa cheo, tena mtu wa muvile, tena askari mkubwa. Sawa hivi tuko muvile ya Bukavu, si hatuko ba manyolo hapana. Si mnaona vile tunaangala shibote, na kila mtu anafunga kitambala yake mzuri na talatala kumecho na kilato yake na kravati yake. Nikiwaona muko sawa batoto ya mfalme. Amen. Ni kusema muna cheo, kila mtu iko na cheo yake. Alafu huyu Kornelio maisha yake kwanza alikuwa mtaifa, mtu mwenye kujulikana, sababu Mungu alikuwa kwa Wayahudi. Sie banyaka huku chambo cha mzee mwenye anasemaka njo ba mataifa, hatukuwa tunajulikana. Bahati yetu matendo mazuri tulifanya ikaruhusu wakati Yesu Kristo anazaliwa, biko banaua watoto wadogo, Mungu akamwambia Yusufu, mutoke huku mukimbilie kule Misri, kwa Afrika njo mukimbize mtoto lwenye lunakuya lwa kuua watoto alutaacha. Basi Baafrika bakapokea Yesu, akaingia pale. Yesu akaona wokovu ni kwa watu wote. Jina la Bwana libariki. Uwe mfupi, uwe wa kilema, ongoleke meno, kwake Yesu uko mtoto yake. Na anakuhesabu mzuri, haiko sawa si. Alafu huyu mkubwa wa basoda Kornelio, ndani ya maisha yake alikuwa mtu mwenye ana muheshimu Mungu kwanza. Na ukisoma Mezali 3:9 inasema umheshimu Mungu kwa mali yako yote. Alimucha Mungu.
Na aliabudu Mungu yeye pamoja na jamaa lake lote. Alionyesha ndani yake kuna kabisa kabisa nia. Nia iko ndani, moyo unafunguka, anajua huyu ni Mungu. Mimi hata niko na cheo yangu, hata miwe ni mrefu, hata niwe na mamlaka, hata niheshimiwe, lakini kitu kikubwa ni muheshimu Mungu kwanza. Anaambia bibi yake, pita mbele, twende, batoto twende. Bakaabudu Mungu siku zote katika nyumba yao. Na kutakia wewe na jamaa uanze kanisani ya nyumbani. Shangilia Bwana katika maneno yake. Wokovu unapaswa kuingia ndani ya nyumba zetu. Juu ya nini? Mimi sitaki niende mbinguni, bibi yangu abakie, batoto yangu babakie. Sasa mimi nitabaona wanaanza lungula kule mumoto ya Jehanamu, nitafanya nini? Wokovu. Na katika matendo yetu wanasema vile tuko nuru, hata hauyue kufundisha, matendo yako yaangaze, bapate kumtukuza Mungu. Aseme baba kwenye anaendaka, mama kuko kitu. Shangilia Bwana. Kornelio alikuwa na abitide yake, akishaenda kuabudu Mungu anatoa sadaka yake. Toa sadaka yake. Lakini pia hakuishia pale, anasaidia na watu. Anafungua mkono. Mimi nasemaka hivi mkiswahili yetu ya Manyema, mtu mkubwa halombaki. Kuangalia tu. Sasa nilitoka hapa jana, mimi nakamata bisi jo ya sie wenye hatuna uwezo, bisi ya sensa naipandia pale. Vile mimi naipandia niko tu kimya, sijua hata lolote. Mimi nafika Nyawera, sasa munishukisha. Naona pale pale nasikia Papa Sere usilipe, na mwingine Papa Sere usilipe, Papa Sere. Naangalia nyuma pale watu wote wanasema papa anasema usilipe. Biblia inasema sisi ni nuru, sisi ni nuru. Kuomba hakukatazwe kwa mwanadamu mwenzako, lakini kuna ingine kama huko sawa Kornelio hawakumukaza, alitoa sadaka kwa Mungu kwanza, kujua huyu Mungu njoo ananiweka na mali niko nayo njoo ananiweka. Vinaweza kunginda hapa vinaharibika na mali yangu na vingine siwe banani batabikula. Kumbe Mungu ni mtolee. Pamoja na maombi anatoa, na maombi inasindikiza yale sadaka zake mbele ya Mungu pamoja na bibi na watoto. Inataka kuonyesha kwamba maombi yenye inasindikizwa na kutoa inafungua mlango na inakubaliwa na Bwana. Nani iko na Biblia pale? Soma Warumi 14:18. Biblia inasema pale hivi, mtu akimtumikia Mungu katika mambo haya, Mungu anamkubali. Na ninakutakia Mungu akukubali. Ukifungua mkono wako, ukifungua mkono wako Mungu atakukubali. Soma hii. France Rome 14:18.
Warumi 14:18 nasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Ndi
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nirudi pale kwa Matendo ya Mitume. Saa Kornelio iko anatoa, iko anatoa. Si wote tunatoaka kwa imani, hatujue zinaendaka wapi, lakini vile zinatumika kazi ya Mungu, zinafanya kazi ya Mungu, na ile yote tuku tunafanya mkazi ya Mungu, lakini pia penye kufanya kazi ya Mungu ndio wanapaswa kula. Katika Wakorintho wa kwanza 9 Ukisoma ile verse yote Paulo iko nasema kama mtu anakufanyia, sie wenyewe tunawatumikia, sie hatutumikake, ale tunapaswa kula kubya kwenyu. Ndio vile iko anaambia Bakorinto. Lakini sasa hapa kwenye niko nasema Kornelio iko anatoa na maabudu yabo iko, lakini hawakuacha kuomba Mungu. Biblia kwa ufupi nasema mara moja Mungu hakawie kutenda mambo yake. Sawa, watu wanasema akatuma malaika wake anamchomokea na kenzer, yani saa 9 mkiswahili yetu ya Kizanzibari, lakini saa 9 njo Kikongo. Malaika anamchomokea bikwai, akashituka akaogopa. Bakasema, malaika anamwambia usiogope, tuliza moyo, sadaka yako na maombi yako imekubaliwa mbele za Mungu. Shangilia Bwana. Maombi yenye ilisindikizwa Mungu anaikubali. Alishituka, kumbe kutoa ni kuweka hazina. Na Yesu anasema muweke hazina yenu mbinguni kule kusiokuwa nondo na kutu. Wanadamu tuko nabo leo, uko nalo na biko banalukamulia macho saa vile kabemba naangaliaka kilulu yenye kupita kule chini, anashuka kwenda kuikamata. Bisi vile vile nabo banaikamula, lakini ile tunatolea Bwana hazina yetu iende mbinguni. Kornelio mali yake yenye alitoa Mungu akaikumbuka na akaikubali. Na Mungu akukubali asubuhi ya leo. Kwa sadaka zenye unaandaa kumtolea iwe sawa alama moja ya kwamba na mie unikumbukake Baba. Ukisoma katika Mwanzo kwenye tulisema ile sura yake ya 4, Mwanzo ile sura yake ya 4 mstari wa 6 wa 7, Kaini alitoa sadaka na hana matendo mazuri, sababu Mungu anamreproche pale pale. Unafunga buso haye, uso yako unaifungia nini? Unafungia ndugu yako unamkasirikia, unafunga buso tu sawa kitumba ya pusi yenyewe ilikufa juzi. Kwa juu ya nini unafunga buso yako? We, kama ungalitoa sadaka unatenda vya mzuri, haungalikubaliwa. Sikia Wakristo, maombi yenye nasindikizwa na matoleo kufuatana na ile imani iko naye inaleta, inatikisa mbingu, Mungu anasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma katika Wafalme wa Pili sura 20 utakutana pia Hezekia. Mungu anamkumbuka, anamwambia cha kwanza, vile unagonjwa, ile bugonjwa ndio itakuua. Vile unagonjwa, yeye Mungu anamwambia ule bugonjwa hata unakaramuska sawa mende ya mkabati, mimi nakwambia ule bugonjwa utakutia chini. Hata uko unajifuna kama uko mfalme. Sana sikia, kufa nitakufa. Condition ni nini? Niepuke. Kwanza ufanye matengenezo mnyumba yako. Fanya matengenezo. Na hapa tuko kuko nyumba zimoya zilishaharibika, hawafanyake matengenezo. Na bakikufa leo banaacha watoto muhewa, kesho inakuwa kusukumana na baanze kwenda kunani, banaanza pigania mali. Tengeneza mambo ya nyumba yako wakati ungali hai. Niona mzee wetu moja wa kanisa letu moja hapa, Mungu hagonjwake afanyake vyovyote, lakini alitokake samedi anaenda kwao kule Chiguri, anaambia bo ni samedi salongo naisha au ava salongo tutamukie twende. Anakamata bibi, anakamata watoto, mtu mzuri sana mpole. Bo banaenda kule Chiguri, anasema bo sie tuko wa Kristo tuliokokaka, mtu aweze kujua siku wala saa, na hakuna mwenye kifo inamwambiaka tuanze kuandaa mambo fulani. Shamba hii niliuzaka na nyumba hii nilitia hapa, na ng'ombe njoo zile na mbuzi na nguruwe nazo ziko hapa. Ile ni mali tulitumikia na mama yenu.
Yenyewe vinaweza kutokea kesho, kesho yake mtu hawezi kujua. Mnakabulana tu bie kwa kidogo kidogo. Mi sina deni na mtu, sina deni, sina. Niko nasema sawa Musa, wanamaliza wanarudi. Ilikuwa kwa samedi, alikuwa jirani yangu wakati niko kule Mungu. Baba, dunia iko nguvu sana. Yakobo anasema we mwenyewe unapanga kusema leo au kesho 4:13 nitaenda fasi fulani, kuliko kusema kama Mungu akitaka ninaweza kufanya hivi. Wewe unasema nitaenda, unajua vya hivi vinaweza kutokea. Ni neno la Mungu. Ule baba sasa ilifika inere dimate kahoma kadogo pa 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 vikwa vikwa vikwa, na mtu anaanza kuvutia vutia na kwa vikwa, mulete basi ni kumbe ni mwanzo wa diabetes. Pa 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 pa, wapi kidogo hivi. Si hatuko kitu, hata unaona tuko na aeroporo kukichwa ya Dupala, hatuko kitu. Ni Mungu anatufanya vile. Kama lunangala, sababu Mungu anaitika. Ni aeroporo, Mungu atupe neema. Pale pale ule mzee, oh, Mungu we, asubuhi tunaamka sema binafuruka tunavurukika huko. Mtu anakufa. Ndio maana tengeneza mambo ya nyumba yako. Nyumba yako ya kwanza ni roho yako, haujue ya kesho. Kornelio nani Hezekia chenye alikamata kwanza akasema, Mungu mimi nakubali kutengeneza mambo ya nyumba yangu, lakini kwanza na we hata huko Mungu ukumbuke na mimi yenyewe mimi nakufanyia. Hata huko Mungu akageuza kaelekea mkibambazi, baba ukumbukake na weye uko Mungu hauko mwanadamu, kumbuka vyenyewe mimi nakufanyiaka. Akamwambia nabii aseme mimi naona anashuka. Kuna watu biko na kiburi na shingo ngumu wabashukake. Banawaza hii Bukavu bataibebaka iko sawa vile ile nguzo ya kanisa iko pale, unafanya shingo. Tengeneza mambo ya nyumba yako, muonyeshe Mungu. Dorkasi wakati walionyesha Petro vitu vyenye alitenda kwa watu, na alikuwa wanaomba yeye, ile ile njo Petro alianzia hako kilio cha wajane, Dorkasi akafufuka. Sasa Hezekia yeye, saa Mungu aliona vile akamsema na nabii wake aseme, wende umwambie kama nimesikia maombi na kilio yake, na muongezea miaka 15. Asubuhi ya leo Mungu akuongezee maisha. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana akuongezee tena. Haleluya. Lakini kuwe na matendo mazuri. Yakobo anatuonya aseme, sasa we mwenye unasema kama uko na imani lakini matendo hakuna. Huku naona wenzako, angalia hapa kwenye mimi niko na aeroporo yangu, nataka kulungula hapa kichwa, kuweka hata plafond hapa na hailombe franga ngapi. Hii kifukutu hata pasera anajikaza pale, hii kifukutu iko na shuka, mimi yenyewe niko na nani? We Mkristo uko na mali, matendo yako iko wapi? Hauwezi kusema hapana, na mimi najisikia magharibi. Tunapamba hii kanisa, tunatia plafond pale. Hii haifanyi kitu, haifike kwenye iko mbali na sie, iko na pepea tu mule muhewa, me haifike chini. Naona mapala zimoya hivi, niko huku yulu, kayasho kuko kiko kanatoka, manake ili haifanye kitu, lakini ingalifunikwa hailombe tukulombe, lakini imani uko naye na macho uko naye, na mtu mkubwa halombaki, mtu mkubwa halomba ili. Na unaona kesho hii kanisa inafunikwa, hata mko na pasere wenu mzuri hawa, Na yeye naye anatoaka ya kwake, basi wewe njoo anatoleaka. Msiseme yeye njoo anatoleaka sasa vile iko tu bosi pale sandume ya pijo yenyewe iko napita kule. No, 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 no. Na yeye anatoshaka.
Yenye anatosheaka, si kusema mtamsukiaka kiboye mumubebe hapo, lakini anasikia kwamba nimtumikie Mungu na matendo yangu mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima matendo yetu itumike. Matendo itumike. Matendo ya itumike. Usingoye bakwambie toa, hapana. Usikie na wewe nifanye kitu, sababu ile maombi yako itakusaidia. Nikupe mfano kidogo. Saa yangu inataka ngali nataka kubakia kidogo. Makrizi yaishake mwa hii Kongo hii. Iko nchi yenyewe ishakuwa sawa, bahati yetu mbaya. Krizi ya ajabu. Ile wakati nani Zaire ndio ilikuwa inatumika makuta yenye inaitwa Zaire. Ushomeri nilikuwa shomeri kabisa. Nikakutaniwa niko na Zaire moyo. Zaire moyo. Nikasikia baba bakulomba bananitandikia mkono. Ah, majaribu gani hii? Juju. Hata njoo kulomba kwenyewe, acha kwa niende. Napita kidogo nasikia roho. Patia ule mtu. We, takula nini leo? Nini njoo takula? Takula nini? Niko na watoto batakula? Hapana, ni mupite. Wapi? Roho ndani, zamiri nakosa amani. Mungu wangu. Mimi acha nikaze tu roho, hapana, niende. Sasa nilifika saa pale kumlango nasikia roho, patia ule mtu. Na ananisindikiza na macho ya huruma hivi. Nasa Mungu wewe. Nikatosha ile Zaire moja. Nikampatia. Ah. Sasa bibi ataniangalia sasa basi. Hatutakula leo. Watoto watafanya nini? Ile ndio problemu yetu bandugu. Kuwa chef wa familia ana daraka kubwa sana. Paske anajisusie na familia yake. Nikaipana kidogo hivi, mimi nafika kusoko tu njo nilikuwa naenda, bananiambia sema bwana, telefoni zilikuwa zako, baliiba nyumba yako leo mchana, balibomola nyumba bakabeba vitu yote. Na ile nayo inafika, nikasikia navunjika. Bakristo pamoja wakapata ile habari na wakakuwa kuniambia, wakanisindikiza twende tuangalie. Banafika, ni kweli balivunja mlango na saa 5 ya mchana hakuna watu wenye walikuwa pale, balibeba twa vitu tote twa munyumba. Sawa. Mwizi alipita wapi kwa hii mchana? Naangalia jua iko naangala sawa yenye tuko nayo, naangalia mwingine iko kabambi, kutupa macho huko nyumba zina banana. Sasa tutapata mwizi wapi? Sema acha tuombe. Tunaomba Mungu. Na wale wa Kristo tunaomba Mungu. Baba, ndafanyaje? Sina kazi, niisha kutolea nani kidogo hivi, tunatoka naanza kusindikiza wale wa Kristo wenye tulikuwa nao. Naona kunatokea mtu mmoja. Aseme aje? Aliniiba vitu. Ya. Mwenye anaendaka naiba mwa hii quartier mchana, mutu na ngenge njo jina lake. Mutu na ngenge njo mwenye anaibanaka. Ya. Bo twende tumutafute mtu. Mimi namuyo mutu na ngenge njo na kijana moya wa maibobo hivi. Njo mutu na ngenge. Kweli naenda ule Mkristo, ba mama, Mungu awabariki. Mnakuwa watu wa huruma sana na upendo mwingi, lakini mna udhaifu yenu. Mungu atuchukulie si wote. Kweli kaki ya Mungu. Ba mama banaweza kunyonyesha hata mtoto wa imbwa, lakini saa vinageuka una sababu mbele na nyuma. Mungu atusaidie. Sasa ule mama namwambia mtu na ngenge hii franga kwa joy. Tunamkuta kusoko kutoka hapa sawa kule ku ESP, Na kwangu uko sawa huko. Mtu nange kamata makuta ya baba. Utufanyie namna yote, pastor banamfagia nyumba yote. Na ikuona franga vile. Ah, merci. Jo huye. Kwake wapi? Asa kule ku 3Z. Ah, mukui. Tabaonyesha. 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 Tunaenda, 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 tunaenda kufika mkobe moya. Vile vitu njo mule vitu. Yesu Kristo. Bikwai. Biblia yangu inaniambia kwa Wagalatia 5:10 aseme msikose kutenda mema, msizimie moyo, mtalipwa msipozimia. Jina la Bwana shangilia, mtalipwa msipozimia moyo. Fungua mkono aujue mlango gani Mungu atatokea kwa kubariki. Fungua mkono, usiache maombi. Mtu nangenge anatupatia vitu kwenye nilikuwa ni munipe kwa kopo ya mai kwa kigozi kapambi na itwanga ye wote na Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Maombi yenye inasindikizwa na matendo mema. Kornelio, Mungu alikumbuka matendo yake na sadaka zake na maombi yake. Ndio alikumbuka. Na sisi leo tuko muamusho katika hii mwezi wa munane. Juma moya inapita maombi. Ile maombi tulipitisha kwa juma, matokeo itafika. Usifichamie mulikuwa pamwako munyumba, sasa unaanza kuviona. Mungu aliniambia majibu itakuja. Haleluya! Hii juma tutaanza tena, tuanze. Lakini usikose kutenda wema pia. Amen. Usikose kutenda wema. Basi hapa bapasteri tu njo banaweza kunani tapi. Mnakuwaka na matapi humu. Sitasema hii. Matapi ziko humu sababu balituambia kujuma sema tutoshe biti tutandike tapi zinakuwaka humu. Lakini banakuambia hii kanisa inaeneza vyote, hata mnaipamba hivi kuna vyenyewe vinapunguka hapo. Lakini na kama kanisa haihitaji kitu, umtolee sadaka zako, cha kumi yako, na Mungu atasaidia. Haujue jibu litatokea wapi. Sababu kama maombi iko uko naomba Mungu na unafungua mikono, Mungu anasikia mbinguni, atakutumia malaika kwa njia ya ujue. Amen. Biblia inasema msikose kupokea wageni katika Waebrania, sababu mnaweza kupokea malaika bila hata kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Upokee wageni. Haujui bitatokea wapi vyenye bitakunani. Kornelio juu ya matendo yake Mungu alimuongezea miaka na akapona magonjwa yenyewe ilitaka kumuua. Bwana Yesu Kristo anapenda watu waombe Mungu. Mimi sikujua kama tuko na watu wapata hivi huko. Manake nyewe mlienda Ulaya mlikuwa mnalala au mlikuwa mnashiba. Seri yenye tulianzaka nayo niko natupa macho njoo ile ile tunamaliza nayo. Sasa banahubiri, banakaribisha, tunakaribisha bageni nani, tunakaribisha Bakristo wote tupanane mkono. Sasa wanasema tu kama kuna mgeni mwenye alifika au nani, hakuna ta. Hakuna ta. Mimi nilienda kumwambia Mungu juma lijalo baba ujitukuze. Uamshe watu wajitoe kuhubiri Injili, wasaidie wengine, na Mungu ataifanya, sababu yeye hakosake kufanya vyake. Kwa ajili ya ile ninataka kusema asubuhi ya leo ya kwamba mtu akimtumikia Mungu katika hali ya kuomba Mungu na kumtolea, Mungu anamkubali. Sababu alimwambia Kaini, we haukutenda vyake, matendo yako inakufa, tukufanya haya hata we njo Kaini, tukufanya haya baba. Mwenzako alitoa pamoja na matendo yake inaonekana. Mungu akakubali sadaka ya Abeli, lakini ya kwake ikasimama. Juu ya roho yake mubaya akafanya mubaya. Ondoa roho mubaya, fungua mikono na Yesu atakusaidia. Amen. Yesu atakusaidia. Franga zinakosa mukanisa, baone saa mtu saa we namna mimi nakujua au Mungu anakujua. Uko na nyumba yenye na melemeta sawa hii altari, unaingia ama unafikiri sasa unaingia muparadiso, unaikala muvile ya Bukavu banakutosha kadutu kule na chiriri, unakuya humu muvile huku naenda unasua, uisha kutwanga nguo yako koti yako, kunakuwa saa vile banapikiaka bakimbangu miziki, huku naenda unasua munji. Fungua mkono, matendo yako upate saa ya kuomba Mungu na umfungulie mikono. Inamisha kichwa. Siwezi mimi peke yangu kuishi mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu washe moto ndani, moto ndani. Wenye wanataka Mungu akumbuke kazi wanafanya, na labda ndani ya kazi yako muna tatizo pia. Maombi tutaomba na tutakuombea Mungu aikumbuke wewe ambaye unasikia katika kazi yako, katika maisha yako. Lakini pia majira tuko nayo inaacha hata kumtolea Mungu, kumfanyia Mungu kazi, kumpa Bwana saa moja naye Bwana anataka tukuombee, akufungue na wewe atakufungulia madirisha ya mbingu ukimtolea kwa njia hii na kujitoa kwako. Uko mdhaifu wa kujitoa wewe peke na franga yako haitoa, ni makosa, ni udhaifu, ni shetani anakuzubalisha vile. Na katika ile saa hii tunatafuta penye wanahitaji tuwaombee, wavikwe nguvu na wao Mungu awajalie afungue milango ili kazi zao zitembee. Basimame tuwaombe. Basimame wenye wanasikia Baba, nami unikumbuke sawa vilikumbukaka wenzetu katika sadaka ya Kornelio. Unikumbuke Baba, unikumbuke, niko na pima pima kubeba mwaimu vitu havikamate, unikumbuke. Na Bwana atakukumbuka, sababu aliona tatuma njia ya kufunguka kwa njia ya malaika, atakusaidia na atakuwezesha na atakulindia maisha na atakuongezea miaka. Sasa tutaomba.
J'aimerais inviter le révérend à tuombea sisi wote.
Tungesimama sote tumwambie Baba, hatuwezi peke yetu, tunataka utume Roho. Nataka tuinue mikono yetu miwili kama alama ya kushindwa, tumwambie Baba, usamehe makosa yetu. Tumwambie Baba, tengeneza tena maisha yetu, tengeneza tena Baba. On n'est pas fier d'être devant toi. Nataka tumwambie Baba, tunahitaji ugeuze maisha yetu, ugeuze akili zetu, utugeuze tena. Tumeshindwa, sisi ni wadhaifu, tumeshindwa, lakini achilia tena Bwana, kupitia kipindi hiki, tengeneza maisha yangu, tengeneza tena uhusiano wangu. Inua, nataka uombe kwanza peke yako dakika moja. Omba kwa ajili ya maisha yako, omba kwa ajili ya ile hali ambayo unapitia ndani. Ambia Baba, nitengeneze tena. Kuna yale ambayo nimekuahidi lakini sikuifanya, ndio maana nimeinua mikono yangu miwili kama alama ya kushindwa. Achilia tena, utengeneze maisha yangu. Najua ya kwamba siku hizi 31 umeziandaa kwa ajili yangu. Nataka umwambie Baba, Baba, sikiliza watoto wako.
Wengi wanalia, wengi wanashindwa. Achilia asubuhi ya leo iwe asubuhi ambao utaunganisha tena taifa. Achilia asubuhi ya leo iwe asubuhi ambao utafanya agano mpya. Achilia tena Baba, bariki tena taifa lako Baba, tunashuka ili uinuke tena. Baba, naomba kama mtumishi wako, bariki tena, geuza mioyo ambayo ilikuwa imeharibika, geuza watu ambao walikuwa wameshindwa. Bariki tena mkutano huu, achilia tena maneno haya yakae ndani ya mioyo ya watu wengi, achilia tena watu wengine wajifunze kukutumikia, achilia tena neema yako izunguke hapa. Bariki tena taifa lako kwa jina la Yesu, na sisi sote tukishangilia.
Yesu.